Hakuna klabu ambayo haitamhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna klabu ambayo haitamuhitaji kwa Tanzania ama East Africa Aishi Manula. Hakuna klabu ambayo haitamuhitaji Joash Onyango. Yanabaki kuwa tu oh, babu amezaliwa 1993, shehe kumuona wapi?
Wewe.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nafikiri kwenye mazingira, wewe nisikilize, hamna babu 1993. Mimi ndo ninachokijua. Lakini ukiachana mazingira kama hayo, uhalisia ni kwamba kuna dips za wachezaji, kuna improvement za wachezaji, kuna sometimes wachezaji wanakuwa potential, kuna sometimes wachezaji wanakuwa consistent. Kuna kipindi Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na dip of form. Recently amekuwa one of the most best central defender kwenye ligi yetu. Lakini kuna kipindi yes, Onyango amekuwa na dip of form, lakini ukiangalia kwa misimu aliokaa miwili, one among the best central defenders kwenye ligi yetu. Mahitaji ya wachezaji kama hawa waliowahi kuprove ni makubwa. Huwezi ukamchukua mchezaji mkubwa ukampata kwa bei ya kawaida. Ndio maana mimi huwa nikimwona ndugu yangu Albogasta akisema Wasukuma wanatoa ng'ombe nyingi kwa wanawake weupe, namuelewa. Thamani inapaswa kununuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unapoona agents wanaamua kutumia huo mwanya kutafuta namna ya kutafuta the best value ya wao wachezaji, sio shida, lakini bado tafuta kwenye engo kubwa ambayo tunaweza tukaizungumzia ni ubora wa mchezaji. Ukimwangalia kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki ambaye anaweza kucheza kwenye ligi yoyote, sio kucheza, kuanza kwenye timu yoyote iliyokuwepo kwenye ligi kuu. Yaani yeye akija anaanza.
Hata pale Manchester United.
Manchester United kwa Maguire tutajadili, lakini kwenye mazingira makubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto anaingia na anaanza.
Ehe.
Na ndio maana Bakari Nondo Mwamnyeto national team anaanza.
Oh yeah.
Na inaonekana central defender ama pattern ya defense kwenye miaka mingi huko mbele imemzunguka Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo yeye anapaswa kuwa katika mabeki wazawa ama mabeki wa ligi yetu wanaolipwa ama wenye thamani kubwa. Kwa pale anapohitajika na vilabu vikubwa kwa thamani kubwa, mimi naelewa. Na ukimwangalia Joash Onyango ameprove ana experience, lakini pia amekuwa kwenye top level performance, top level clubs kuanzia Gor Mahia mpaka Simba, na amecheza kwenye national team, lakini pia amewahi kuwa beki bora, mchezaji bora kwenye ligi ya Kenya, na amekuja Tanzania akaendelea huo moto.
National team.
Mwisho wa mkataba wake kama klabu ambayo ipo, sio ambayo yeye anahudumu, inachelea kuona thamani ya kumuongezea mkataba mpaka mkataba unapoenda ku run out, wanapoingia vilabu vingine kuhitaji ku top up hiyo thamani yake ni kitu ambacho lazima tukielewe. Na kwa namna yoyote Joash Onyango ni moja ya mabeki ambao wanaweza kuanza kwenye timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi ligi yetu ina wachezaji wawili ambao wapo kwenye viwango vizuri, wenye uwezo wa kuanza kwenye timu yoyote Tanzania na bado wanaelekea kwenye mwisho wa mkataba wao.